Hiyo ndiyo maana ya vikwazo. Kitu chochote kinachosimama kinyume na shauku ya utekelezaji wa makusudi au malengo yako na ya Mungu kwetu na kupitia sisi. Mara nyingi tunapokuwa tunasisitiza umisheni, niliwaambia jana, makanisa yote yanayofanya umisheni yamebarikiwa sana, na ukienda miji yote makanisa ambayo yanaonesha matumaini ni yale yanayofanya umisheni, lakini yana vita. Vita ni vikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu haya ndiyo makanisa yanayoenda kwenye ngome za adui. Unajua, kwa mfano hapa nadhani panaitwa Nyamalango hapa. Panaitwa Nyamalango hapa, alafu hapo chini nadhani penye sasa panaitwa Zumba Nganza. Ukienda huku panaitwa Luchelele, huku ni Swea, sijui huku panaitwaje huku Milimani huku. Eneo hili ngome za giza zipo, lakini zimelegezwa kwa sababu ya maombi na ibada zinazofanyika mahali hapa. Shetani hajaisha, shetani hawezi kuisha. Unasema nimemuua shetani, uua shetani, teketeza. Shetani hawezi kufa. Yaani hapo tunajitia moyo tu kiroho. Hata mimi huwa naombaga hiyo maombi, sio kwamba ni dhambi, ila ujue unajitia moyo tu, shetani hawezi kufa. Na kuua na kuangamiza, umwangamize. Shetani labda mtoto wake. Sasa shetani tunajitia moyo, nimekuangamiza, nimekung'oa, umng'oe shetani. Huwa tunamdhofisha na anafika mahali anakata tamaa. Unaanza kuona mambo yaliyokuwa yanawasumbua yanaanza kupungua kasi yake. Kuna wakati kanisa linasumbuliwa na uzinzi kupita kiasi, mnaomba, mnaanza kuona hali inapoa, maanake amedhibitiwa. Kuna wakati inamwagwa roho ya umbea kanisani, sijui labda hapa kwenu hayapo. Maana inawezekana huku shetani alishahama, amehamia kwetu kule. Yaani unashangaa ukigeuka huku mpaka unasema hili kanisa Mungu wetu. Sio kwamba hakuna wala sio na wasiwasi. Shetani yuko kazini, ni lazima yawepo, lakini sisi tuko mahali hapa kumwambia lazima tutapingana naye, lazima tutamshinda, hatukubali kushinda. Yeye aje na mbinu zote, na sisi tutakuja na mikakati yote. Unashangaa ghafla mnasikia pametulia, maneno maneno yamepungua, umbea umbea umepungua, tayari kwaya inaanza kutulia. Maana kuna watu walikuwa wameanza kuacha na kwaya kwa sababu umbea umezidi. Sasa kwa sasa shetani ameshughulikiwa. Sasa nyie ndio mnasema amekufa kwa sababu tulimuua, hajafa. Sasa kwa hiyo nguvu zinazofika za adui kwenye anga. Na ndio maana ukienda miji mingi mikubwa uamsho ni mkubwa sana. Kwa sababu makanisa yanaomba, yanakesha, yanafunga, hizi ibada zinazofisha na kutakasa anga inayozunguka. Lakini tunapoenda kijijini, kijiji unakuta hakina kanisa hata moja la kiroho. Wale wanaoenda wanafahamu jinsi mapepo yanavyotusumbua vijijini. Yaani kijijini bado mnahubiri wow. Lakini hapa lazima tuongeze kasi hapa. Yaani humu mnaweza kuwa mwenye pepo hapa. Yaani mtapiga pambia ya kwanza na ya pili, na Uswege ataimba na vidolidoli yake, madolido yake. Pepo linashangilia na lenyewe limo. Sasa mkishaanza maombi yale sasa ndio mnaona kama natikisika hivi. Halafu kama mko rohoni mnafikiri roho wa Bwana amejazwa huyu mwenzetu. Sasa mkae roho mnasema hii ya namna hii kuna kitu cha ziada hapo. Mimi kuna wakati wanaanzishaga operation pale kanisani, najifanya kama naomba maombi ya mtembeo, kumbe naangalia wanavyonena watu. Ninahisi hii sio ya Bwana. Nafanya majaribio tu katika jina la Yesu. Leo niache. Nimekukamata. Naanza, nikishaanza wanasogea watu na waachia, najifanya tena naendelea tena. Hapa sijaanzisha kwa sababu kwenye umisheni. Ningezitoa pepo saba hapo.
Sasa tuko kwenye umisheni. Pepo zingine lazima zitibue. Mkisubiri zitatokeza je? Hazitokeaje? Kuna pepo zimeshazoea mpaka mbinu zenu zinazijua. Yaani mapepo yanajua mbinu za mchungaji. Hapa mchungaji ameanza, atakuja upande huu. Unashangaa mtu alikuwa anapenda kukaa huku, ghafla amekaa huku leo. Anajua kwenye ulimwengu wa roho mko pamoja. Mchungaji, yaani mambo haya ajabu sana. Niliwaambia jana wanavyoturoga, mnakumbuka? Wanaroga haturogeki. Na wanatusoma kwenye satellite hivi. Mpaka najua anachokuja kuhubiri leo anajua. Yumo katikati yetu. Ghafla yuko kwenye kwaya. Ghafla huyo huyo huyo. Sio mwenzenu. Sasa tunapoenda vijijini, vijiji vingi vimefungwa sana. Unaenda unakutana watoto wanatembea wako uchi. Mtoto wa miaka 5, 6 yuko uchi. Lakini kiunoni kuna hirizi. Hana nguo lakini hirizi anayo. Yupo. Yaani kuna watu wanashajimilikisha kijiji. Mkienda wanasema mbona hawajaja kumsalimia mwenyekiti? Kuna wachawi ndo wanaheshimika kijiji kizima. Wanasema wamekuja bila kunisalimia hao. Kwa hiyo wanajiandaa kuroga. Tulienda mahali fulani wakaja kuroga kwenye mkutano. Sasa mimi ni kama nilivyowaambia nimesha staff uinjilisti. Kwa hiyo ninapoenda naandaa mwinjilisti, mimi nasindikiza tu. Mimi nakaa pale. Huku niko kwenye maombi. Tuko tunaomba, tunaimba hivi. Tuko na ile sifa, hey, hey, my God is good. Kijijini hatuimbi hiyo, lakini hapa tunatolea mfano. Nikasikia Roho ananiambia kusimama, nikasimama. Nikamwona mtu anacheza kule, nikamuita njoo. Namuita anazidi kwenda. Nasogea anazidi kwenda. Nikamwambia vijana, naomba mzunguke yule. Mzungukeni. Kwa nini? Tutakamatwa kijijini. Nikasema kamateni huyo. Wanakamata hivi, anafurushi la hilizi. Na amekuja anasubiri mkutano unapoendelea, arusha katikati ya mkutano. Kwa hiyo nataka nikueleze ili ujue jinsi ambavyo kwenye umisheni tuna vikwazo vya kupita kawaida. Kwa sababu vijiji na maeneo yale mengi ni mapya, yako gizani. Giza ni nene. Sasa nikupe mambo, nikupe vikwazo vya umisheni vitatu. Vikwazo vitatu tu vya umisheni leo. Unaweza ukasema mambo yanayokwamisha umisheni au vikwazo vya umisheni. Kikwazo namba 1, umisheni unakwamishwa na hofu ya maisha. Kikwazo cha kwanza ni hofu. Hofu ya maisha. Hofu ya maisha ni kikwazo kikubwa sana, na naomba nifafanue zaidi. Narudia tena, umisheni unakwamishwa na hofu ya maisha. Mtu anawaza, nikiitika wito nitaishije na familia yangu? Nikitoa kitu hiki au kiasi hiki nitapataje kingine? Hofu. Kikwazo cha kwanza ni hofu. Watu wako tayari kufanya kazi ya Mungu, lakini anapoanza kuwaza maisha na familia yake, ndio pale unaona anasema wangapi wenye wito hapa? Unashangaa mtu ana wito lakini anasema mimi nitanyosha siku nyingine, sio leo. Siku moja kanisani niliuliza swali hili, nikasema wangapi wako tayari leo tuwapeleke shambani? Wangapi wana wito? Hakuna. Wangapi wanasubiri miaka hata mingi ijayo 10 wa mikono mingi sana ikanyosha. Siku ile nauliza swali, waliosema niko tayari leo kwenda ni huyu jamaa tuliokuja naye, huyu Dr. Emmanuel.
Peke yake kanisa zima. Yaani pale tuna ibada tatu. Nimesikia na nyinyi mna ibada tatu. Nimeuliza ibada ya kwanza, ibada ya pili, ya tatu. Nipata mmoja tu ambaye yuko tayari kwenda leo. Sio kwamba hawako tayari. Yaani kwa mfano kama huyu uliyemsema jana anashona nguo. Huyu anayeshona nguo. Yaani atakuwa ameenda mwaka jana, atakuwa ameshaenda. Lakini mpaka sasa amekaa hapa. Na mimi nawaambia mambo mengine tu unajiongeza tu. Mambo mengine unajiongeza. Hivi kweli wewe, mimi nimekuja Mwanza nakuta unachungwa. Mpaka leo unachungwa. Hata uone aibu jamani. Yaani angalau tu unaona aibu tu. Unachungwa miaka 40. Angalau unaona tu aibu unaenda shambani. Angalau tunasema kwa kweli inatosha hii walionichunga. Maana wewe umeshaelewa mambo, umeshakuwa kama mchungaji. Na unaweza hata ukajua hapa mchungaji kachemsha. Ukianza kujua mchungaji kakosea, wewe tayari ni mchungaji. Nenda leo, haleluya. Nenda leo, haleluya. Hey, si huwa mnagundua hapa mchungaji kwa kweli hajatenda haki. Ukishajua hivyo tu wewe ni mchungaji tayari. Ondoka. Nimefurahi sikumuona sana dada pale. Anaambia yeye ameanza. Ubarikiwe, endelea kusoma. Siku ukiwa huna nauli sasa tukuchangie. Sasa kwa kunipigia makofi wewe unajua bwana. Kwa hiyo umisheni unakwamishwa na hofu ya maisha. Mtu anawaza ndiyo Mungu anaiita, lakini kiitika wito huu nitaishije na familia yangu? Familia imekuwa kikwazo. Na mtu anawaza leo ninatakiwa nitoe. Mchungaji jana alisema, sijui kama ameshafanya ile zoezi au mnafanya mwishoni. Wameshaleta? Wabarikiwe sana, wabarikiwe sana. Mtu anawaza nikipeleka hivi viatu nitavaa nini? Nikipeleka nini? Nikipeleka hii hela nitapata nyingine wapi? Hofu. Nimejifunza kitu cha ajabu kwenye utoaji. Unapotoa ni kama unajidhulumu hivi haki zako. Lakini unashangaa maisha yanaendelea tu. Ukiingia kwenye utumishi, ukweli maswali ya msingi haya: familia yangu itaishije? Watoto wangu watasomaje? Huyu daktari tumekuja naye, yeye ana wito kabisa. Na mpaka tulienda kutafuta mahali pa kuanza kanisa. Nikamwambia hebu tulia kwanza kanisani nikukoche koche kidogo. Lakini nikiangalia watoto wake bado vijana wadogo wadogo. Watasomaje? Biblia inasema msisumbukie ya kesho. Mtakula nini? Mtavaa nini? Mungu anajua kwamba tunahitaji. Wakati mchungaji Mbuke anakuja, nadhani watoto wake walikuwa hawajasoma hata sekondari. Sio hivyo? Lakini hawasomi leo. Wanasoma. Ukiitika kwa uaminifu, Mungu anajua namna ya kushughulika na wewe. Anajua. Sasa hofu imetukwamishia watu wengi kwenda shambani. Na hata anapozungumza sasa hivi kuna watu wanasema, kwa kweli mchungaji, mimi naogopa, nitaachaje mume wangu? Nitaachaje mke wangu? Nitaachaje watoto wangu? Watasomaje? Nataka nikwambie Bwana atawasomesha watoto wako. Haleluya. Atawasomesha. Kikwazo namba 1. Kikwazo cha pili, umisheni unakwamishwa na vikwazo halisi, sio hisia. Namba 2 ni vikwazo halisi, naita vikwazo halisi, sio hisia. Vikwazo halisi ni kama kifo. Vikwazo halisi ni kama mamlaka zilizo juu yetu. Vikwazo halisi ni mapepo na nguvu za giza. Vikwazo halisi. Yaani kuna vikwazo halisi kwenye ulimwengu wa roho. Vipo. Kwa hiyo namba 2 ni vikwazo halisi kwenye ule ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaanza kuona mbele yako kama kuna kifo. Unaanza kuona Mbele yako kama kuna mamlaka fulani za giza ziko juu yako. Mwingine wazazi wanakataa, mwingine mme anakataa, mwingine watoto wanakataa. Unaenda unaanza kutazama waliokutangulia wanavyosota, wanavyohangaika. Kuna nguvu ya giza inazuia. Vikwazo halisi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo misheni, kikwazo cha pili ni vikwazo halisi, sio hisia katika ulimwengu wa roho. Yaani unajua kuna mambo unayahisi, lakini kuna mambo wewe mwenyewe una ushuhuda. Unajua kuna mchungaji alienda alipatikana na 1, 2, 3. Si mnafahamu wachungaji? Maana wengine unajua wale mliokokea hapa mnafikiri wachungaji wote wanaishi kama Mbuke. Kuna makanisa Mbuke anavaa hilo shati hilo, ameamua ana suti za kutosha. Kuna makanisa hilo shati analiweka ni la Jumapili. Mchungaji hilo shati la Jumapili, mchungaji anavaa kiatu cha kung'aa, yaani yule ni mitumba mpaka Yesu arudi. Na niwaambie, sio kama ni mchungaji wa siku chache. Kuna wachungaji sijajua, labda mchungaji Buke, mimi kuna wachungaji nimesoma nao chuo cha Biblia mpaka leo hawezi kulipa hata tiketi ya ndege. Yaani kikao tu cha Dodoma anaomba michango mpaka mkoa mwingine. Sijui labda yeye waliosoma nao wote wako vizuri, lakini mimi kuna watu nimesoma nao. Kwa hiyo ni vikwazo halisi unawajua. Na wengine mko mahali hapa ni watoto wa wachungaji, mko mahali hapa mnajua wazazi wenu wanavyosomesha kwa shida. Tatizo ni uchungaji. Yaani unasota sasa hivi kwa sababu babako ni mchungaji. Sasa unasema mimi sitaki kusota kama babangu. Sasa kuna mwingine akimwona Mbuke anasema mimi nataka kuwa mchungaji bwana, niwe kama Mbuke. Huwezi kuwa kama Mbuke. Huwezi. Huwezi. Wewe utakuwa wewe na Mbuke atakuwa Mbuke. Haleluya. Mimi nimekuja Mwanza, nilisema kuna washirika wa zamani hapa, kama wapo hebu nyoshe mkono wale waliokuwepo nilipokuja hapa. 1, 2, 3, afadhali wapo. Wanafahamu. Nilikuwa nakaa kwa mchungaji wenu miezi miwili, nakula bure, nalala bure, hali ngumu, hata chumba siwezi kulipia, na nilikuwa mnyenyekevu kuliko leo. Maana ukifanya mchezo wa fukuzwa utaenda wapi? Lakini nikwambie kuna wachungaji nimewakuta Mwanza mimi mpaka leo hawana hata chumba kimoja cha kwao, mpaka leo hata pikipiki hawana. Mimi leo nakuja nabadilisha magari hapa kwetu, mke wangu anabadilisha magari, ninapanda ndege, sio economy, business class. Nishaachana hiyo kitu, nishaachana hiyo kitu. Yaani kabisa nimeshafika hapa, eti naenda kusongamana kule. Hii imepitwa na wakati. Labda nikuta imejaa, maana zile huwa ziko chache, 4, 3 ngapi? Lakini nikiikuta ndo ninayotaka, business class. Halafu kule naweka suti, halafu nashuhudia kuliko jana. Maana unajua nilipokuwa na hali ngumu nilikuwa naogopa kuambia Yesu anaokoa. Nasema niokoke niwe kama wewe maskini. Lakini sasa hivi siwaogopi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na shida kwa mkuu wa mkoa leo, waliponipigia kwenda, nikampigia mshirika wangu mmoja. Nikamwambia nenda pale kwa mkuu wa mkoa kuna documents za kuchukua. Sema ya baba, kwa mkuu wa mkoa mimi kabisa. Nikamwambia nenda, nimeshampigia. Nimeshampata namba yako. Ukifika sema nimetumwa na fulani. Sema baba, mimi siwezi kwa kweli. Nikamwambia hakuna shida. Sasa ukishafika level, niwaambia hata jana, ni aibu. Wewe una degree unatusumbua kwenye benchi kule, ni aibu. Unaibisha degree yako, unatuaibisha. Wewe meneja mzima unakuja mpaka yule dada, sogeeni wale, sogeeni kila siku, ni aibu. Linda heshima yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vikwazo halisi vinasimama mbele yetu katika ulimwengu na tunaviona. Namba 3, umisheni unakwamishwa na haiba ya watu. Haiba ya watu. Umisheni unakwamishwa na haiba ya watu. Hapa tutaanza kusoma maandiko. Haiba ya watu. Haiba ni kikwazo kikubwa cha ubinadamu wetu. Haiba ni kikwazo kikubwa kuliko vikwazo vyote tunazoweza kukabiliana navyo inapofika kwenye maamuzi. Kwa hiyo masomo ya uongozi huwa nazungumza haiba na itafsiri haiba. Leo sitatafsiri haiba kwa sababu sio sehemu ya somo hili, ila ni kipengele tu ambacho nataka kuzungumza. Kwa kawaida kuna haiba ya chini na haiba ya juu. Haiba ya juu ni ya mtu kuona anaweza kupita mahala ambapo wengine wote wamekata tamaa. Na ya chini ni mtu anasema nitapita pale lakini mpaka nipate msaada. Ndio haiba ya chini. Wamama wanafahamu hii kitu. Nafurahi nimemwona mama mchungaji. Watoto wakisumbua, wanasema ngoja baba yenu akija. Ukishasikia maneno hiyo ni haiba ya chini. Lakini ni aibu tusikie mbuki anasema ngoja mama yenu akija. Ni aibu sana. Kwa sababu wanaume kwenye familia tuna haiba ya juu na wanawake wana haiba ya chini. Sasa kumbuka hii ni general perspective. Wale ambao mnasoma mambo ya tabia, kuna kitu kinaitwa absolutism na relativism. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunaposema ni tafsiri ya jumla, lakini kuna wanawake wana nguvu kuliko wanaume. Na ukiingia kwenye nyumba, mama akiongea, baba ananyamaza kimya. Unaenda kulala, unasubiri chakula kivi. Mama ameshadhibiti nyumba. Na pamoja na kuokoka kwako lazima ulinde wokovu, vinginevyo tutafanya dhambi, tutakutenga. Mama anakuambia unanuiza chakula hivi, unanionaje? Nimeenda kazini, bosi kanisumbua, nakuja naona nisumbua chakula hivi, unajitambua wewe mwanaume? Unatafuta kitanda kilipo na lala. Huyo mama na haiba ya juu, na anayosema ni ya kweli, lakini hapaswi kuongea hivyo. Sawa sawa, wapendwa. Sasa kwenye umisheni kuna kikwazo cha haiba. Kikwazo hiki cha haiba Biblia inakitaja kwenye Mithali 23 mstari wa 7. Naomba tusome Mithali 23 mstari wa 7. Na nilikuwa nimepanga kwamba kama muda ungetosha ningeonesha angalau jedwali kidogo la haiba, lakini muda wetu umegoma. Ningekuwa nimekuonesha hiyo jedwali la haiba. Mithali 20 na ngapi jamani? 23 mstari wa 7. Sijui kama hapa huwa mna tabia kusoma maandiko. Leo tujaribu hilo tuone, mtanisomee. Maana kuna makanisa mengine hawasomagi. Kwa hiyo ukianza hivyo nakosa kusoma. Sio hawajui, hawajazoea kusoma. Naomba kama kuna mtu anaweza kusoma nisomee hilo andiko moja. Amen. Ndio.
Mithali 23:7 inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo,
Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, Ndio, yani haiba ni ile tabia unayokuwa nayo na vile unavyojiona wewe. Kuna watu hapa kanisani wanajiona ni maskini. Unamsikia, kuna mtu aliandika mpaka kwenye message, maskini, maskini mimi, kwenye message, maskini. Sasa mpaka unaandika, maanake limekukolea. Kwa sababu kuongea, kuna wakati unaongea neno bila kupanga, lakini kuandika unafikiri mara mbili mbili. Sasa mpaka umeandika masikini mimi. Yani amejiona maskini kwa kiwango ambacho anaweza kuweka bango lake la umaskini. Kuna mwingine anajiona mweusi, kwa hiyo ni mweusi na amesha, sisi weusi bwana tutaolewa. Mwingine anajiona mwembamba, sisi wembamba mbaumbau sisi. Sikiliza, umisheni, ukikutana na watu wenye tatizo la namna hii, nataka nikuambie mchungaji, hatufiki popote. Ni lazima tuwe na watu wenye haiba ya juu, tujenge haiba ya juu. Haiba ya juu inasema hivi, ninaweza. Ndio ile anasema ninaweza katika NTI nguvu, ninaweza. Songeni mbele, msiogope hao. Hao mnaoona hamtaona milele, hao wa Misri mnaoona hamtaona milele. Yale maneno ya ushujaa, ya ujasiri, ya kujiamini ndiyo haiba tunayoitaka kanisani. Haleluya! Tunasema tunajenga kanisa lile pale, na tunataka kila mtu aseme hilo kanisa tunalijenga ni miaka mingapi? Miaka mingapi imepanga? Mwaka mmoja. Safi sana. Sasa watu waseme tutapunguza, tutajenga kwa miezi 9. Mbona mseme amina? Haiba yenu ya chini? Mna haiba ya chini au mnayeyuka? Ndicho nachotaka watu wasikie. Wakisikia tangazo wanakuwa kama wanajeshi. Wanajeshi wakisikia matangazo ya vita wanasikia kama damu zinaanza kucheza, wanaanza kufanya mazoezi, wanasisimka. Sasa kuna watu ambao wakishasikia jambo lolote linahusu fedha, linahusu kujitoa, linahusu kwenda, mioyo yao inayeyuka. Hao ni kikwazo cha umisheni. Tunataka wanaosikia, hata kama unafikiri hautaweza, lakini angalau itika amen. Tutanunua ndege,
Amen.
tutanunua helikopta,
Amen.
tutakuwa na meli yetu wenyewe.
Amen.
Hapo mnaanza kunielewa. Niliwashuhudia juzi, tulikuwa na rafiki yangu sitamtaja, tukasema tutanunua helikopta. Miaka 3 baadaye, sasa mimi nimeacha bwana, naona ni majivuno. Nikamwambia wewe imani imetindika. Sasa haiba za watu, kuna watu kwa haiba zao wana viwango vya chini. Mkitangaza maombi si ya siku 60, ngapi wamesema? Wamesema ngapi? Hao walikosea ni 6. Yaani zote hatuli. Yaani sasa si ndio maana ya maombi? Yaani haimuingii, haiba yake ni ya chini. Na watu wale wanavunjika moyo wengi zao. Akianza kuongea kwa mashaka, hata wale waliokuwa na imani, kweli eh? Kweli anaambukiza. Unajua kuna truth na lies. Kwa kawaida uongo huwa unapata wafadhili wengi kuliko ukweli. Kwa hiyo mtu akileta hofu anapata wafadhili, akisema ukweli hapati wafadhili, maana yake hapati wa kumuunga mkono. Wapendwa, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe ni zaidi ya ulivyo. Uhalisia wa wewe ni kilichoko ndani yako. Uhalisia wako, hata utakatifu wako, sio maneno, ni kilichoko ndani ya moyo wako.
Utumishi wako ni kile kilichoko ndani ya moyo wako. Sasa wale wenye haiba za chini wanakuwa na malengo ndani yao wanayotaka kutekeleza, lakini wanachoona ni kushindwa. Mchungaji, hilo jengo ni milioni ngapi? 500. Mia ngapi? Hivi tuko wangapi? Anaanza mahesabu. Anaanza mahesabu. Hivi tuko wangapi? Anaanza kuhesabu wafanyakazi wa benki. Yaani kuna mtu, mimi pale kanisani kuna mtu anishangaza sana. Alikuwa anajua idadi ya magari yote kanisani. Mimi sijui. Ni mshirika, anajua idadi ya magari ya washirika wote kanisani. Na mshirika akija na gari jipya anajua fulani leo kaja na gari. Mimi sina habari. Yaani ndio hao, ana haiba ya chini, yeye hana gari, hana mpango kununua gari, lakini ameshajishusha, yeye amebaki ni kuhesabu magari ya wana BMCC. Nikamwambia acha ujinga huo, anza kuhesabu siku zilizobaki za kuendesha gari lako mwenyewe. Hesabu zimebaki ngapi? Baki miezi 5, 6, 7, nitaendesha gari langu na mimi. Acha magari ya watu waendeshe. Haleluya. Sasa watu wenye haiba ya chini ambao ndio kikwazo na kizungumza, sizungumzi haiba ya juu, lakini nataka nieleze tu kwamba kikwazo cha haiba ni watu ambao wanayo malengo ndani yao na wanaona malengo yale ni lazima watayatekeleza. Lakini wale wa chini lengo analo na anataka kulitekeleza, lakini anaona kushindwa, anashindwa kabla ya wakati. Kijana mmoja alikuwa anaoa hapo kanisani kwetu, akasema, mchungaji, nina swali nataka kunisaidia. Hivi nitafanyaje ili niweze kumdhibiti mwanamke? Nikaambia hilo swali sio la wanadamu. Kwa sababu mwanamke hadhibitiwi. Mwanamke tunaishi naye. Ngoja niwaambie, kuna nguvu na upendo. Sawa sawa. Nguvu ni kama unataka kufanya maangamizi. Kama unataka kufanya maangamizi, tutakufundisha mabavu. Ndio unatafuta nguvu. Lakini unapotaka jambo zuri ni upendo unatumika. Upendo unapata kila kitu kilaini. Na siwapende wanaokupenda, wapende wote. Nitazungumza nadhani kuanzia kesho jinsi ambavyo matoleo yanakupatanisha hata na adui zako, jinsi ambavyo matoleo yanafungua fahamu zako. Biblia inazungumza habari ya bumbuwazi la moyoni. Unakaa hapa huoni fursa, na wenzako wanakuja wanaona fursa. Wapendwa, tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Usitumie nguvu. Wapo watu wakupendi leo, kesho watakupenda. Na hata wasipokupenda, Yesu anakupenda. Kwani watakupeleka wapi? Eti mimi mweusi, kwani mimi mwembamba, eh? Miaka imeenda, kwa hiyo unajishusha. Ngoja waende hao kwenye umisheni waliobarikiwa. Wewe umefanyaje? Wewe umelaaniwa? Umelaaniwa na nani? Ngoja watoe wenye hela. Wewe utapata lini hela? Mimi nawaambia pale kanisani, kama kuna watu watakao watoe zaidi ni wasio na hela, ili wapate hela. Kama huna hela ndio utoe sasa ili upate hela. Japokuwa fundisho langu haliko hivyo. Hatutoi ili tupate hela, tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Ukitoa ili upate hela ili ubarikiwe, umekosea sana. Maana utagombana na Mungu. Mungu ana kalenda. Maana wewe ukitoa ili ubarikiwe una kalenda yako kesho, na Mungu anajua ni kesho kutwa. Na unashangaa kesho huna. Na Mungu kuna maana tupitisha kwa sana, tufundisha tu. Na watu watatuzomea, watatucheka. Miaka imeenda 35, Wameokoka jazo wakaolewa, kachumbia imevunjika, kafanyaje? Wanazomea. Lakini nakwambia ipo siku ya siku watasema ni yeye au ni mwingine, ni yeye mwenyewe. Siku hiyo harusi inajaa ukumbi. Mchungaji, siku hizi watu wanapungua kwenye harusi, sijui hapa kwenu. Kwenye harusi watu hawaji, wanapungua. Lakini siku ya harusi ya huyu nayemtaja, kanisa litajaa. Sio kwa sababu ya ajabu, hawaamini hivi ni kweli au ni uongo. Yaani hivi ni kweli kabisa. Hey. Pale kanisani msichana mmoja alikuwa na miaka 52. Binti, nimesema nani? Sema nani jamani? Binti. Nani? Alikuwa na miaka mingapi? 52. Akaniambia mimi ni kanisa naona dogo sana, labda BMCC na Kirumba pale naweza nikasali. Unajua mimi na miaka 52 nimesha sali Kinondoni, nikasali kwa Menisongole, akataja makanisa makubwa makubwa yote kwa sosi, sikupata kuno. Sasa nikitazama na wazidi hata wababu wa bibi. Nikamwambia wewe unawazidije wababu we binti wewe, acha hizo. Kaambia Bwana atakusurprise. Bwana alimshangaza yule binti. Ameolewa ile harusi, kila mtu anasema mimi lazima nisafiri, nitasafiri. Ameolewa Arusha, watu wamesafiri kwenda Arusha kuona. Hivi wanatudanganya au ni kweli? Ni kweli. Binti kaingia ndani ya shela 52. Alafu bahati mbaya alikuwa mweusi mnene amejaa. Unajua kwa mweusi afu kajaa hivi. Lakini alipoingia ndani ya shela hatukuamini kama ni yeye. Anatutazama tu hivi kwa jicho moja moja tu hivi. Lakini nilichokifanya mimi ni kuraise haiba yake. Ni raise haiba yake. Nikamwambia utaolewa tena kwa harusi ya kishindo. Haleluya. Kwa hiyo hilo jambo ambalo Mungu anataka kufanya ndani yako, anza kuona linawezekana. Usiogope kuleta vile vitenge vyako, vile vitambaa vyako, ile hela yako, ule mshahara mmoja tuliopatana, usiogope kuleta. Anza kuinua haiba yako, useme kwa mshahara huu cheo changu kitapanda, kwa mshahara huu nitapata mume kunioa, kwa mshahara huu nitapata mke, kwa mshahara huu maisha yangu yatabadilika. Ainua viwango vyako, na sio kwa sababu ya watu, ila ni kwa sababu ya Mungu nimtumikiaye. Basi nimeambiwa mnaleta mshahara hapa. Sasa kuna watu wameshasema mimi sipeleki. Sasa nakusihi kwa jina la Bwana ulete mshahara wako. Unajua mimi semina kama hizi za kimkakati huwa nauliza wachungaji, mna mipango gani? Nimemsumbua sana mchungaji. Kwa sababu mimi siwezi kuja hapa. Mimi siji hapa kutangaza umaarufu wangu, na kuja kujenga ufalme wa Mungu hapa BMCC. Kwa hiyo nawatia moyo kama vile mimi ndo mchungaji, mkifanikiwa na mimi nimefanikiwa. Ukiwa na kanisa zuri kwa jimbo lako ni askofu, nawe haujambo. Siku nyingine nitakuja tu nikae hapo nipate posho ya sitting allowance. Sasa unaitwa askofu vikanisa kama vibanda vya waganga kienyeji. Alafu natembea na wageni waogopa hata kuwatembeza. Lakini hapa nikija napanda kule gorofani, naona viyoyozi, naona nini, CCTV camera, roho. Nasema na mimi si jambo jimboni kwangu. Nataka niseme jambo hili ya kwamba liko jambo ambalo Mungu anataka kulifanya kupitia kwako. Inua viwango vyako vya haiba. Anza kuwaza mazuri, waza positive. Acha kuwaza kushindwa, acha kuwaza kutoka kuwezekana, waza uwezekano. Ona mambo yanawezekana. Nataka niwaambie, hata kama nyumbani unaona mambo hayaendi, ukija kanisani changamka. Haleluya. Maana kuna watu wananiumizaga. Amekosana mume wake saa 10 kasoro 5, muda wa ibada, mimi siendi na kanisani. Aha. Kwani kanisa ndio limekukwaza? Mwingine anakuja anakaa kanisani amenuna.
Mchungaji anahubiri, mwambie mwenzako Yesu anakupenda. Hamna. Mtazame jirani yako. Sasa nini? Nini? Nimewaambia hata pale kanisani, kama umeolewa kaa na mume wako. Kama umeoa kaa na mke wako. Nashangaa hapa si ni vijana vijana tu. Sijaona leo kaa na mwanaume. Eti kanikwaza siwezi kukaa naye. Kwa hiyo mkitengana ndio mtapatana. Kaa hapo karibu yake. Ukikaa karibu yake kwa saa nzima askofu anahubiri, utashangaa joto la upendo linaanza kupanda. Halafu nikihubiri kama hivi nimezungumza, unambonyeza. Umesikia? Bonyeza. Unabonyeza karibu karibu hivi. Sasa wewe umekaa kule, eti kakaa kule. Baba mchungaji, hawajaoa hawa wote. Maana sielewi hapa. Kuna kanisa nimeenda wiki kama mbili zilizopita, nikuta wanawake wanakaa huku, wanaume wanakaa huku. Nikauliza ndio utaratibu? Ndio utaratibu. Nikaambia naomba muuvunje. Kwa leo tu nipo. Sasa yes, umeoa? Maana unajishika sana, imekuingia sana. Maana nana mtashika kifua. Tukuombee upate mchumba. Inua viwango. Watu wenye haiba za chini ni kikwazo cha maendeleo ya kanisa, sio misheni tu, kila kitu. Liko jambo Mungu anataka kutekeleza, anataka kufanya kupitia kwako, lakini hauoni msaada. Hauoni msaada wa Mungu. Liko jambo Mungu anataka kufanya, yaani tayari umeshaliona. Sio kama mimi ndo nakwambia. Sikwambia ile kufikirika. Yaani kila mtu hapa kuna jambo analiona la kiroho, kuna jambo la kanisa, kuna jambo la kwako binafsi unaliona tayari, lakini hauoni mlango, huoni msaada. Kwa nini huoni msaada? Ni kwa sababu haiba yako umeishusha. Lakini ukishusha haiba yako utaanza kuwa na msaada wa Mungu. Haleluya. Naomba nikusomee maandiko haya nimalize nikuombee. Waefeso 1 mstari wa 18. Yule ndugu kama anaweza kunisomea tena. Waefeso 1:18. Naomba nisome andiko alafu nikuombee. Haya maandiko matatu alafu nikuombee. Yote yanashughulika na haiba. 1:18.
Anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu.
Sasa sikiliza, angalia hilo mstari, naomba uangalie katika jicho la rohoni na katika viwango vya haiba yako ya juu. Hebu fanya hivi. Kila mmoja mahali ulipo jione kwamba umefanikiwa. Mbona umeitika wachache? Bado haiba yuko chini. Kila mtu jione wewe ni msomi kuliko wote. Unaanza kuona anavyokuja. Hebu jione kwamba wewe ni mrembo, binti wa dada. Vijana handsome, mwanaume wa nguvu. Umeona kitu eh? Sasa soma huo mstari sasa. Nataka tuende pamoja. Uelewe ninachozungumza. Maana sijajua kama mnanielewa ninachozungumza. Acha ile sehemu ya kwanza. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa sababu kule mbele kule anasema mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Manake nini? Kuna tumaini la mwito wa Kristo. Sawa sawa pendo. Liko tumaini. Nilizungumza siku ile habari ya wito wetu. Liko tumaini kwa wito wetu. Lakini hauoni tumaini. Sio hakuna tumaini. Tumaini lipo ila huoni. Haujui utalipaje ada. Lakini ada ipo ila huoni. Wala hujui ila unatakiwa kulipa. Tumaini lipo. Angalia namba 2. Ule mstari wa 18.
Namba mbili, anasema hivi, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu ulivyo. Na utajiri, kuna mwito wake na utajiri. Sasa kuna utajiri ambao uko mbele zako, kuna tumaini liko mbele zako, lakini maisha yako unayoishi hayafanani na mtu ambaye mbele yake kuna utajiri, mbele yake kuna tumaini. Tatizo sio la kwako, tatizo ni la haiba yako ya chini. Sasa haiba yako, ili uone ule utajiri, uone ile tumaini, anasema macho. Macho ya nini? Macho ya mioyo yenu yafumbuliwe. Macho yako yakifumbuliwa, utajiri sio mjadala, utukufu sio mjadala, tumaini sio mjadala, tatizo ni macho. Macho yakifumbuliwa, haiba yako inabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabadilika. Lakini leo huwezi kuona kwa sababu uko chini sana. Na tunataka tufanye umisheni wa nguvu. Tunataka tupindue Mwanza, tupindue Tanzania. Na ili pinduliwe, tunataka watu ambao macho yao yanaona kama Mungu anavyotaka. Wanaona kama Mungu anavyotaka. Nataka nikuambie kwa jina la Bwana Yesu, hata kama unatembea kwa miguu, anza kuona wewe ni mtu wa kuendesha gari, na sio gari dogo, ni gari heshima na hadhi. Niliwaambia kanisani ni marufuku kuombaomba lift. Tuna jirani yako ana gari, unajifanya kuwahi asubuhi ya kukuta barabarani. Akishafika hajafungua takio, shikamo, naweza kupata lift. Achana na hayo mambo, mtu aliyeokoka. Mungu anakupeleka mahali fulani, natamani macho yako yaone. Macho yako yaone. Chukua nauli yako, nenda kituo cha daladala, nenda kwenye bodaboda, simamisha daladala. Akija jirani yako kwambie, jirani nakupa lifti. Akikupa lifti pokea. Lakini sio mtumwa mpaka anakukariri, anabadilisha njia, anamkuta ile mpendwa pale. Hili jambo haliwezekani ukiwa na haiba ya chini. Niliwaambia jana, mimi nilikataa kule Ulaya kupokea mitumba. Eti Waafrika bakini. Yaani hii dharau sana. Hii ni dharau sana. Hii ni dharau. Tumekutana nchi 132. Eti Waafrika bakini. Mimi nitoke Tanzania. Jamani. Nimelipa tiketi. Basi bwana, ngoja tuache tu. Yaani siwezi kununua jeans. Kwa hiyo afadhali mngesema wajumbe wote wa mkutano mkuu hapo sawa. Sasa usijione duni. Unakaa nyumba kule kwenye mawe kule mlimani. Yaani wewe jua tu hili ni swala la wakati. Nitashuka hapo mlimani, tajenga kwenye tambarare. Sasa shida ya haiba kuinuka, kuna watu watasema na kiburi, unajivuna, anajidai. Sasa acha waongee, maana hata usiposema watasema. Dunia hii ukitaka wasikuongee mpaka ufe, na ukifa watasema alikufa hana suti. Hii dunia ndivyo ilivyo. Mimi nishajitolea, mimi ni mtu wa mambo makubwa, mambo dhaifu sina. Ukinidharau na kuacha, maana hutanilipa, anayenipa ni Mungu. Ukiniheshimu na napokea heshima yako. Na niwaambie, ukiona mtu anakupenda mng'ang'anie. Kwa dunia hii mtu akikupenda mng'ang'anie. Wanaopenda wenzao sasa hivi ni kama shilingi ya mkoloni. Mtu akikupenda mpende. Macho yenu yafumbuliwe. Macho kufumbuliwa ni kuinua haiba yako, kwa sababu mambo yapo tayari, ila unavyoona ni tofauti. Yaani kuna namna ambavyo vitu vimebadilika. Labda ngoja nisome hili alafu nimalize, kwa sababu muda wetu umeenda sana. Ngoja nisome andiko hili halafu kesho nitakupa hilo andiko la mwisho la tatu. Nataka nisome maandiko matatu. Wewe usome ile andiko moja tu tuishie hapo.
Wafalme wa Pili sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17. Yule mpendwa naomba nisome. Nimepata kumbe msomaji, lakini pia napenda wasome wengi nikishaanza hii sasa. Angalau wasome wawili, watatu, wanne, watano. Asiwe mmoja kama ndio peke yake na Biblia, wengine wote hamna Biblia humu kanisani. Maana Biblia hata kwenye simu ni Biblia. Wafalme wa Pili nisome sura ya 6:17.
Sura ya 6 mstari wa 17. Andiko linasema, Elisha akaomba akasema, "E Bwana, nakusihi fumbue macho yake apate kuona." Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kila kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto ya Mungu ya Elisha pande zote.
Amen, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu Gehazi yuko na Elisha, halafu ghafla wanaona jeshi kubwa la maadui limewazunguka. Elisha anaona na Gehazi anaona, lakini viwango vya kuona vilitofautiana kwa haiba zao. Elisha kwa haiba yake ya juu haoni jeshi la maadui, anaona jeshi la Bwana limemzunguka. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Gehazi kwa haiba yake ya chini anaona jeshi la maadui, halafu ameanza kutetemeka. Kuna saikolojia ya wanaume. Mwanaume akiwa amekaa kwenye kiti ukaona anapiga magoti hivi, ujue hajaridhika na yanayoendelea. Ukiona tu yaani amekaa kwenye kiti alafu yaani uelewe hajaridhika na kinachoendelea hapo. Sio tabia ya wanaume. Hiyo ni saikolojia ya wanaume. Sasa Gehazi alikuwa yuko hivi. Yaani Gehazi anaona leo ndio mwisho wetu. Kuna watu wanaposikia mipango ya mchungaji, mipango ya kanisa, wanasema Mungu wetu mwaka huu, Mungu wetu mwaka huu, Mungu wetu mwaka huu. Sasa nimekuja niwaambie kwa jina la Bwana wa majeshi, inueni haiba zenu juu, twende kwenye umisheni, twende kwenye mipango ya kanisa. Elisha hakugombana na Gehazi, na mimi sigombana wewe. Alichofanya, akaona hofu ni nyingi, hofu ni kubwa, anaweza kaambukizwa, kwa sababu hofu inaambukiza. Alichosema, akaenda mbele za Bwana, e Bwana, fungua macho ya Gehazi. Alipoomba fungua macho ya Gehazi, Biblia inasema macho ya Gehazi yakafumbuliwa, akaona vilima vyote vimezungukwa na farasi na magari ya moto. Akapata ujasiri, akasema, Elisha, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Nami nasema kwa jina la Bwana, macho yako yafunguliwe, inua viwango vyako vya juu. Na Paulo anasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa sababu Yesu ametupenda. Haleluya! Simama ulipo nikuombee, simama nikuombee. Haiba yako naipandisha kwa jina la Yesu. Kiwango chako cha imani nakipandisha kwa jina la Yesu. Tunakataa vikwazo kwa jina la Yesu. Vikwazo vitakuwepo, tutapita katikati yake, tutafanikiwa, tutafanikiwa, tutafanikiwa. Nyosha mkono wako nikuombee. Hebu anza kuomba sasa, mwambie Mungu, lipo jambo ambalo liko mbele yako la kibinafsi na la kanisa. Mwambie Bwana, ninainua viwango vyangu, nainua haiba yangu, macho yangu yataona tofauti.